Sasa tusafiri hadi katika ngazi za kimataifa. Mtazamaji, ni mwaka mmoja tangu Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kupokezwa mamlaka ya kuwa rais wa sita wa taifa hilo jirani. Na katika muda huo ameweza kufanya mabadiliko kadhaa nchini humo na pia katika mahusiano kati ya taifa hilo na mataifa mengine ikiwemo Kenya ambalo ilikuwa taifa la kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki kuzuru rasmi. Mwanahabari wetu wa masuala ya kitaifa Leila Mohamed anaangazia hatua za Suluhu ndani ya mwaka mmoja.
Miezi michache baada ya kushuhudia kuapishwa kwa Rais John Pombe Magufuli kuhudumu kwa awamu ya pili, Rais Samia hakutarajia kwamba angepokea taarifa za kushtua na vilevile zile ambazo zilibadili mkondo wa maisha yake.
Hujawahi kuona hiyo. Tunaondokewa na marais lakini baada ya kustaafu. Aliye madarakani ilikuwa ni mara ya kwanza, na bila shaka ilileta hofu, si kwangu tu, lakini kwa Watanzania wengi. Sasa itakuwaje? Baada ya hofu, kinachofuata nikijua katiba inasema nini kwenye nchi yetu linapotokea tukio hilo, nilijawa na uoga na wasiwasi.
Hofu yake ilibidi kuiondoa, maana yake ilikuwa dhahiri kwamba uongozi wa taifa ulikuwa mikononi mwake sasa.
Mfumo wetu Tanzania una maelekezo ya kikatiba, ya mipango ya maendeleo ya nchi, ya dira zetu, ya ilani, ya mambo yote yameshaelekezwa. Kwa hiyo kinachokuja kwako ni kutumia vizuri vyombo vyako, watu wako, uhusiano wako, ili uweze kuyakamilisha yale ambayo yameelekezwa.
Jukumu lake kuu la kwanza lilikuwa kuangazia janga la COVID-19 au Uviko 19 kama unavyotambuliwa sasa nchini humo. Hali ya nchi hiyo kutotambua ugonjwa huo ilikuwa inaleta hali ngumu ya kidiplomasia kati ya nchi hiyo na mataifa jirani kama Kenya. Kabla ya kutulia, jukumu lingine lilikuwa swala la siasa za nchini humo, ambapo upinzani ulilalamikia kukandamizwa na serikali iliyokuwepo. Wengi walidhania kwamba mambo yangesalia yalivyokuwa hadi pale aliamua kukutana na wakuu wa upinzani hata walioko ughaibuni na kumwachilia Freeman Mbowe.
Tukuze demokrasia yetu Tanzania, lakini tufanye siasa za kistaarabu. Halafu ajenda ya maendeleo iwe yetu sote. Ajenda ya amani ya taifa ya Tanzania iwe yetu sote, bila kujali itikadi zetu za siasa, bila kujali dini zetu, bila kujali makabila yetu.
Kumekuwa na maoni ya Tanzania kufuata nyayo za mataifa kama Kenya na kufanyia katiba mabadiliko ili kuhakikisha suala la uhuru wa demokrasia kunawiri.
Nimezungumza hapa kushamirisha demokrasi. Kushamirisha demokrasi ndiyo hayo, kuwapa nafasi vyama vya siasa vitumie democratic space yao, wazungumze na wananchi wao. Lakini nimesema hapa siasa za kistaarabu ambao ni wajibu wetu sote. Kwa hiyo kumzuia mtu asifanye mikutano haileti, inasaidia kwa sababu nchi tabaki na amani, hakuna vurugu, hakuna nini, hakuna kujibishana, hakuna nini. Watu wote wanaelekea kwenye kitu kimoja, kuchapa kazi na kuleta maendeleo. Lakini mwingine kazi yake ni hiyo siasa.
Samia amejaribu kupata suluhu kwa changamoto aina aina ambazo Tanzania inakumbana nazo. Mojawapo ni uhuru wa wanahabari nchini humo ambapo wengi walihisi unafinywa.
Kwa hiyo kwenye vyombo mimi sisemi I don't care, no. Nachosema vyombo vikompete. Kama mazingira yanapanda ya dunia, wasifunge mikono, wahangaike na wenyewe wapambane. Biashara ni kupambana, biashara ni ushindani, kwa wazidishe ushindani. Nachoweza kusaidia sisi ni kujenga mazingira ya kutoa elimu zaidi, elimu zaidi kwa wenye vyombo hivyo vya habari, elimu zaidi na kuonesha duniani mambo yanaendaje.
Katika mwaka mmoja uliopita, rais huyo amefanya ziara nyingi nje ya nchi tofauti na mtangulizi wake Pombe Magufuli. Amesisitizia kufanya Tanzania kuwa taifa ambalo uchumi wake utashindana na mataifa mengine barani Afrika, huku akisisitizia kuwa hilo kufanyika ni muhimu mfumo wa elimu kubadilika ili kuambatana na matarajio ya lingo za wafanyikazi katika karne hii. Leila Mohamed, NTV.
Haya.